Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu zao za taifa kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON, ambapo ikumbukwe AFCON ni michuano ya mataifa ya Afrika ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 13 ya mwezi Januari mwaka 2024 kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inatokea katika bara hili la Afrika, imeweza kutoa nyota wake baadhi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON ambayo itaanza kutimua vumbi hapo nchini Ivory Coast. Kabla ya kwenda kuwafahamu nyota wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuitwa katika timu zao za taifa, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba na una imani na wachezaji hao watakwenda kufanya vizuri, basi bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie eneo la comment, wewe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni nyota gani unayemkubali kuliko wachezaji wengine kinidhamu na jinsi ambavyo anajituma anapopewa nafasi ya kucheza uwanjani. Sasa fahamu kwa upande wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni nyota sita. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Aishi Salum Manula ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania na tumemshuhudia akicheza mechi ya kirafiki ambapo mechi hii ilikutanisha Kilimanjaro Star dhidi ya Zanzibar Heroes na Aishi Manula aliweza kuonyesha kiwango bora sana. Kwa hiyo kidhihirisha kwamba golikipa huyu amepona na anaitaka namba mbele ya golikipa Ayubu Lakred. Kwa hiyo Aishi Manula yupo katika timu ya taifa ya Tanzania. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala ameitwa katika timu ya taifa Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Israel Patrick Mwenda nyota huyu naye pia ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kennedy Juma beki wa katikati, huyu ni mchezaji wa nne wa timu ya soka ya Simba ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Mchezaji wa tano ni Mzamiru Yasin Selemba. Sote tunafahamu kazi ya Selemba anapokuwa katikati ya uwanja, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma kweli kweli. Kwa hiyo Mzamiru Yasin ni mchezaji wa tano wa Simba kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Na mchezaji wa sita ni Kibu Dennis, miongoni mwa nyota ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hutoacha kumwacha mshambuliaji huyu Kibu Dennis. Kwa hiyo Kibu Dennis ni nyota wa sita ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini wachezaji wa kigeni wa Simba ambao wameitwa katika majukumu ya kwenda kuwakilisha mataifa yao ni nyota wawili, na ikidhihirisha kwamba wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania wachezaji wanaocheza katika klabu ya soka ya Simba nje ya taifa la Tanzania, kati ya wale 12 basi ni nyota wawili wameweza kuitwa. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji wa kwanza ni Clatous Chota Chama. Sote tunamfahamu Triple C ni mchezaji anayetokea katika taifa la Zambia, na hatimaye kocha mkuu ameweza kumjumuisha Chama miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kushiriki kombe lile la mataifa ya Afrika AFCON kule nchini Ivory Coast. Lakini beki wa katikati wa klabu ya soka ya Simba raia wa DR Congo Henock Inonga Baka Varane ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo na kumfanya mchezaji huyu kuwa mchezaji pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Na bila kusahau katika timu ya taifa ya DR Congo ni nyota watatu tu wanaocheza soka la Afrika ambao wameweza kujumuishwa katika taifa hilo. Kwa hiyo Henock Inonga Baka Varane atakuwa Ivory Coast akipeperusha bendera ya Simba kwa ngazi za vilabu, lakini bendera ya DR Congo akienda kuipigania kule. Kwa hiyo Simba wametoa jumla ya wachezaji 8 katika michuano mikubwa ya AFCON ikidhihirisha ukubwa wa Simba. Na kikubwa ambacho tunakujuza ni kwamba tutakwenda kuishuhudia bato kubwa, ambapo bato hili ni katika michezo ile ya kundi F, ambapo ili kundi F ndipo ambapo Tanzania wapo. Kwa hiyo wachezaji wa Tanzania wa Simba watakuwa katika kundi F ambalo linaundwa na DR Congo ambapo kuna Henock Inonga Baka Varane, na Zambia ambapo kuna mchezaji Clatous Chama, bila kusahau kuna Morocco. Kwa hiyo tunashuhudia wachezaji wa Simba circulation yao yote Watakwenda kukutana katika kundi moja. Kwa hiyo kutakuwa na Tanzania, Zambia, DR Congo na Morocco katika kundi F. Kwa hiyo kipute kitakwenda kukutana bato kubwa, Henock Inonga dhidi ya wachezaji wenzake na Henock Inonga dhidi ya Chama. Kwa hiyo Chama atakwenda kucheza na wachezaji wenzake wa Simba kama Kibu Dennis akiwa na taifa la Zambia. Nenda eneo la comment kuhusiana na wachezaji wa Simba kuitwa wakiwa 8 kunako michuano ya AFCON. Kama una familia ya Simba, taarifa hizo umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.